So ikiwa leo ni siku nyingine tena, tupo katika mwendelezo wetu wa kumix nyimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ikiwa ndio video yako ya kwanza, basi usisahau kuangalia video iliyotangulia na usisahau kusubscribe, kushare na kulike. So tusiwe na maneno mengi, leo tunaendelea pale ambako tulishia.
Hapokei, hapokei, atakipokea aongee, si angesema kama ipendi angeniambia, hata na mashuka zake. Hapokei, hapokei.
So tupo katika drums, tutaanza kumix drums hapa. Drums yetu ndo hii hapa, loop yetu ndo hii hapa. So utachukua EQ kwa sababu ya kushape muziki wako, kushape zile toni mbaya ambazo hazitakiwi kuwepo. So kupunguza kelele kama hizo. So sehemu nyingine huwa ni ya midi, hapo huwa kuna frequency mbaya sana hapa. So nitaboost kwenye low huku. So baada ya hapo nitaadi compressor kwa sababu ya ku shape tone ya hiyo drums yangu. So nitapunguza low kidogo. So nitatoa kuna hizi high hapo kama unavyoona.
ili kufanya chombo changu kitulie. So unakuwa unasikiza kitu chako kinahitaji kitu gani. Kwa mfano kitu changu hichi, ngoja nikiwekee reverb ili kiweze kupata space nzuri. Kama hivyo. So kuna chombo kingine hapa. Ikumbuka tu kwamba sio kila chombo lazima kiwekee effect. Kuna vingine unasikiza unavihitaji effect, unaachana navyo. Umeona? So kuna hivi hapa. Hichi pia ni kikavu sana kama ukikisikia. So nitakiwekea reverb ili kukipa space na kuondoa huo ukavu sana. Unajua? So chombo kingine ni hiki hapa. Hiki pia takiwekea reverb kiasi. Ni kikavu sana ukikisikia. Umeona, ukikisikia ni kitu kikavu. Kwa hiyo kwa mfano ukisikia hapa, ukisikia bila reverb, unaona kitu kikavu sana kinalia. So tukiwekea reverb walau kiweze kusound na space na kisiwe kikavu. Kama hivyo. So lakini pia nasikia kuna kama kiki fulani hapo inapiga. So nitaitoa hiyo. So kama hivyo. So baada ya hapo kuna kitu kietu kingine hapa. Kuna hiyo piano. Nasikia kama ina high fulani hivi.
Zingatia katika kusikiliza na wala usifanye fanye tu, yani kuwa makini katika kusikiliza. Hayo ndio mambo ya muhimu kuzingatia wakati unafanya hili jambo. So lakini pia una katika frequencies mbaya hapa. So kama hivyo hapo unasikia tukipe width kitu chetu. So mara nyingi napenda kutumia PSP na PSP split hii hapa. So mara nyingi nikiweka sifanyi chochote kile, huwa naweka tu alafu naacha hivyo hivyo. So tukisikia na vitu vingine hapa. Tuje hapa mwanzoni hapa. So hicho sidhani hakina haja kwa kitu chochote kile, tuje kuna hii nyingine. So kuna kifrequency hapo, tutoe kwenye hiyo kwenye mid hapo. So tutaweka tena plug ya PSP kwa ipa width na ndi yetu. Kuna hiyo malimba. So tutaweka EQ hapa. Kutoa hii sehemu ya mid mid hapa, unaona hii sehemu hii.
So tuweke reverb hapo kukipa space kitu chetu pia hiki. Unasikia kinavyo kina sound. Kitu kingine hapa. So kwenye base hapa, base yetu hii hapa. So base yetu tutaiside chain kwenda kwenye kiki, kwa sababu base kuna sehemu inapiga, inakuwa inapiga, inakuwa inapiga inanguruma, haipigi kwa step zile. Sasa kama ipige kwa step, maana yake ni kwamba inapokuwa inapiga, tufanye mfano kama hapa. Umeona sehemu kama hii. So hapa itabidi tu side chain base yetu iende kwenye kiki ili iweze kusound vizuri, yani isiwe kusiwepo kuna mgongano. Umeona? So loop kick chain hii hapa. So kama hivyo kunakuwa kuna ugumu. So kitu kingine, so kuna hiki kitu, so hata kipani kwanza. Kati hizo frequency mbaya ambazo nasikia kama zinachoma. Hapa kuna imidi hapa. So tukiachia na instrument zingine. So kitu kingine hapa kuna hii orchestra hapa. So hii orchestra yetu hii hapa tutacut kuitengenezea filter.
ili frequency zisiwe zinaingiliana na sehemu nyingine. So tutaiwekea PSP kuipa kutengenezea image nzuri. So tukisikia hapa kama hivyo. So kitu kingine hapa ni kuna hii solo guitar hapa. So utaangalia sehemu ambako kunakuwa kuna fujo na inaweza kuonyesha kabisa kama hizi piki za hizi equalizers zinakuwa zinakuonyesha kabisa. Compress gitaa yetu. So kisha ikiwa unaweza ukaachia vitu vingine ili uwe unaisikia wakati unafanya compression, uwe unasikia na vitu vingine vikiwa vinalia. So kwenye gita wanapenda mara nyingi kutumia CLA 3A kwa sababu wanapenda inavyofanya kazi. So tutaongeza CLA LCLA guitar kwa sababu ya kuongeza ile ladha ya gitaa, unajua.
Marimba hii. So kwenye marimba yetu tuta EQ. So tutaweka S1 kwa sababu ya kuitengenezea stereo. Unajua kuna tofauti ya stereo ambayo inatengenezwa na PSP na S1, zinakuwa ni stereo mbili tofauti.
Kwangu mimi si
So nadhani kama hivyo tutakuwa tumeshamaliza katika sehemu ya kumix beat. So tukutane katika sehemu inayofuata ambako tutaanza kumix vocal. Na asante kwa kuwa pamoja nami.